Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi ni vizuri sana kuendelea kujifunza ili tuweze kufikia katika mahali ambapo tulipaswa tufikie. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kwa sababu ya mafundisho ambayo sio sahihi, mafundisho ambayo sio ya kweli, yamesababisha tushindwe kufika mbali. Kwa hiyo chanzo kinachosababisha Afrika ishindwe kusogea mbele ni kwa sababu ya mafundisho ambayo tunayapokea. Kwa hiyo kuna mafundisho mengi ambayo tunapokea ni mafundisho ambayo ni potofu, mafundisho ambayo sio sahihi, mafundisho ambayo hayana uwezo wa kutupeleka mahali popote. Kwa hiyo ili tuweze kufika mbali tunahitaji tupokee mafundisho. Kwa hiyo kujifunza sio tatizo, lakini tatizo ni unajifunza kitu gani. Kwa hiyo kujifunza sio tatizo, tatizo ni unajifunza kitu gani. Kwa hiyo kile unachojifunza ndilo tatizo lenyewe. Kwa hiyo unapokuwa unasikia mafundisho yoyote yale kutoka kwa mwalimu yoyote yule, kutoka kwa mhubiri yoyote yule, kutoka kwa nabii ama aposto yoyote yule, ni lazima uwe unachuja, ndugu yangu. Usiwe ni mtu ambaye unapokea tu kila kitu unapokea. Kuna vingine unachuja, vingine unapokea, vingine unaviacha. Kwa hiyo ukiona umefikia hatua hiyo hapo ya kujua kupambanua kwamba hiki ni cha kweli na hiki sio cha kweli, basi hiyo itakusaidia kukutengeneza wewe ama kukujenga wewe uzidi kuwa vizuri na uende mbali katika maisha ya wokovu, uende mbali katika maisha yako kiujumla. Kwa hiyo unapokuwa unajua ukweli ndio inakusababisha uzidi kufanikiwa katika kweli. Ndio hivi. Ili wewe uweze kufanikiwa katika maisha ama ili wewe uweze kupokea baraka katika maisha yako, siri ni moja tu, ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Yaani ukifika stage ya kumpenda Mungu kwa kiwango hicho, ni lazima tu utafanikiwa katika maisha yako, kwa sababu hiyo ndio kanuni ambayo ilikuwepo Agano la Kale, na waliotembea katika kanuni hiyo walifanikiwa katika Agano la Kale, na waliotembea katika Agano Jipya, waliotembea kwenye kanuni hiyo walifanikiwa katika Agano Jipya. Kwa hiyo siri ni kumpenda Bwana Mungu wako. Hiyo ndio siri pekee. Hizo sijui kuvunja laana sijui nini, hizo ni mbwembwe tu, lakini siri kuu ni wewe kumpenda Bwana Mungu wako. Na Yesu akasema hivi kwamba hii ndio amri kuu na hii ndio amri inayowaachia nyinyi, mpende Bwana Mungu wenu na pia muwapende majirani zenu. Kwa hiyo kanuni kubwa na kanuni kuu inayosababisha watu wafanikiwe kwenye maisha yao ni kumpenda Mungu pekee, yaani kumpenda Mungu peke yake. Hiyo ndio kodi ya wewe kutenda miujiza, ndio kodi ya kila kitu.